Karibuni sana kwenye marasha karafuu ya Nyarugusu. Karibuni sana kwenye lugha ya ushindani ya Nyarugusu. Karibuni sana. Naam, ni jua la ushindani la Nyarugusu. Ligi mpya, ligi tamu ambayo imeanza na ubora wake kabisa. Watoto wadogo Championship. Ikiwa ni raundi ya pili hapa Nyarugusu, raundi ya kwanza ikiwa bingwa ni Abetro Abeye. Leo ni raundi ya pili ikipigwa mechi hapa kwenye Sevu Stadium. Uwanja mzuri, uwanja ulioaliza wengi na uliofurahisha walio wengi sana. Ukitumia kwa matumizi mazuri lazima kunufaishe, lakini ukitumia kwa matumizi mabaya lazima ukulilishe uwanja huu. Naam, ni vikosi vimeingia uwanjani. Mambo ni bunge sasa, lazima ipigwe leo. Cha huku akiendi huku. Usipokaa vyema lazima uadhibiwe kwenye uwanja huu. Naam. Mimi ni Filsoni Munasere, Profesa Mosi Mwamba burudani. Sele Mwamba akiwa kwenye kamera. Ni lazima mambo yaende sawa sana kwenye swala nzima la mchezo huu wa leo. Ni Makabe Hasira dhidi ya Baraka Mosa, jirani kabisa huu. Lineup ya Baraka Mosa, head coach ni Juma Mwamba, assistant coach ni Kilozo Costa Mwenebat goalkeeper, Mauridi Chatolo 4 mgongoni, Asende MK Bone 14, Patrick Inonga 17, Mila Roger 13, Shabani Elias 11, Furahisha Mateso 9, Saleh Rashidi 8, Abedi Mateso Monga Feruze 5, David Iri akiwa na 10, namba ya dhahabu ulimwenguni. Hebu tuwashuhudie tujue watafanya nini watu wa Baraka Mosa. Makabe Hasira, kuna Oraga coach. Kuna Oraga coach wa Makabe Hasira. Goalkeeper Alexi Bukuni akiwa namba 10. Sorry, Alexi ni head assistant coach. Bukuni namba 16 mgongoni, ndio goalkeeper. Mateso 5 mgongoni. Ake 27, Pepe 3, Ego anavaa 2 mgongoni, Caicedo ni 6 ndo kapteni, Maneno 7 mgongoni, Bajo 10, Dybala Paul akiwa na 18, Wabi 17, Dickson akiwa na 19. Hiyo ni lineup ya Makabe Hasira. Ni mechi nzuri, mechi ya ushindani, mechi ya kutupa nini maana ya ujirani hii leo. Watu wote wapo makini. Yes. Karibuni sana, karibuni sana kwenye marasha karafuu ya Nyarugusu. Lazima leo iwe leo na matokeo yawe leo. Naam, limeanza kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Kuna kwenda kuandikwa historia mpya kabisa kwenye uwanja huu wa leo. Zidi ya miamba miwili kutoka zone ya 3 na mwingine kutoka zone ya 6. Lazima mambo yakae sawa kwenye uwanja huu wa leo na tupate matokeo thabiti kabisa ya kutufurahisha. Aidha ya kuhuzunisha kwa upande mwingine, sio ya kufurahisha tu. Mambo yameanza katika uwanja, lakini unaambiwa mwamuzi naye mchezaji, ila sio hivyo. Wameanza chini kule watu wa Makabe Hasira, watu wenye hasira kali kabisa. Anajaribu kupiga chenga nzuri kule, imeitika yes, lakini anachukua kwa upande wao. Amepokea vyema namba 3 mgongoni, leo katikati mwa uwanja. Namba 7, namba 17 mgongoni. Marudishiwa na ungana ndongo dongo wao wenyewe. Wakitafuta wala chochote kitu katika mchezo huu wa leo. Ni mechi dume, mechi ya kiume kabisa, mechi ya kutunishana misuli. Ni mechi ambayo lazima waamuliane, kwani mpaka wao kule majamani barabara tu, yani ni majirani kabisa. Maybe mmoja akikosa chumvi wanasaidizana wao kwa wao, lakini leo hamna swala la kusaidizana kwenye uwanja huu wa Sevu Stadium. Lazima kieleweke. Wanarushiana, naangalia utaratibu wa kwenda mbele, udhibiti bado ni ule ule. Mwamuzi line 2 wanasema kwamba ushuke chini ni wa kurusha. Wako haraka haraka watu wa Baraka Mosa, ni wa kurusha, unaelekea ngambo, lakini namba 10 ya dhahabu ameshika vyema sana, namba 17 mgongoni, imerudishwa pale pale, ni ele captain Caicedo, mpeleka vyema sasa kwa namba 14, anajaribu kupokea Saidi Maneno, anao katikati mwa uwanja, anaangalia pate nani kule, yes umefika, lakini bado umedhibitiwa na watu wa Baraka Mosa. Baraka Mosa el captain amepeleka mbele, lakini umiliki ni wa Makabe Hasira, watu wenye hasira kali kabisa hawa. Anaupokea vyema, lakini bado ni wa kucheza, ni wa kurusha kuelekea upande wa Makabe Hasira. Anayekwenda kurusha namba 14 mgongoni, Asendi MK Bone. Anaangalia cheze na nani, MK amepeleka vyema sasa, namba 9 mgongoni, namba 7 amepokea vyema sasa. Okay.
Ni wakurusha kuelekea Makabe Hasira. Wanasubiriwa ili waanze. Saleh Rashidi yuko pale anasubiri mpira kwa hamu sana. Anaendelea kutoka control akiwa yeye ndo na kitambaa mkononi. Lakini mkaa yes. Wameanziana lakini anatibua mipango watu wa Makabe Hasira. Umiliki ni wa Baraka Mosa. Wanaanzishana ndogo ndogo kule. Umepokelewa vyema sasa na Captain Saleh. Jaribu kupeleka mbele kule lakini wanatibua mipango watu wa Makabe Hasira. Inaanza mbele Saidi Maneno aiza mtu Sadio Mane anaumiliki mwenyewe, yes, anaupeleka mbele kumtafuta namba 18 ambaye ni Dibal Paulo. Anajaribu kuchanja mbuga vyema, amepita vyema, amepiga vikosi Baraka Mosa. Oh! No! Ametibua mipango. Tulieni, tulieni, nipo vyema katika lango langu. Naendelea kulinda lango vyema, nimepewa nilinde milingoti mitatu na hakikisha hadi full time milingoti yangu haijaingia chochote kile. Ni on target ya kwanza. Inaonekana jua ni la moto sana kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Wameanza kupress kwa kasi kubwa sana watu wa Makabe Hasira. Katikati mwa uwanja akitafutwa namba 9 mgongoni, yes, amepokea vyema lakini wanatibua mipango El Captain. Mpira ni kwao bado. Wanamiliki watu wa Baraka Mosa, nao wanatafuta basi hata on target ya kwanza katika mechi. Anapeleka vyema namba 7 mgongoni, anaangalia patie nani, lakini imeshindikana. Kasongo hajafanya kile ambacho kinatakiwa. Saidi Maneno anaendelea kucheza mbunga mwenyewe, anajiimarisha katikati mwa uwanja akimtafuta kwake, lakini bado mambo hajakaa sawa. Anacheza kwa kichwa, lakini umiliki ni wa kwao watu wa Baraka Mosa. Wanatibua mipango vyema sana. Namba 14 mgongoni, anaangalia, unaambia ukubwa da baba, anafanya ukubwa hapa, mambo yasija kama mabaya sana kwa upande wangu. El Captain wa Makabe ya Hasira wanatibua mipango, unaona kwenda nje, wanarusha watu wa Makabe Hasira, anaanza lakini wanatibua mipango. Ni mtu mrefu huyo, anajaribu kuja mpira mwenyewe katikati mwa uwanja, lakini ameharibu mkuu wa dhahabu. Tafsiri ni kwamba ni offside ya kwanza kwenye uwanja wa Sevu Stadium ikifanyika kabisa mapema hii. Wanaanzishana ndefu kabisa kumtafuta Saidi Maneno, lakini anaowaia mwenyewe pale namba 18 mgongoni Paul Dybala. Dybala bado anauramba, anaupaka uwanja mpira. Angalia cheza nani, Saidi Maneno amejitokeza. Anataka apeleke cross, yes, imepeleka cross nzuri sasa kutafuta mchezaji wa kumalizia wa kwao, lakini unapita. Anaangalia amecheza na nani, mpira ule umerudishwa kwa 10 ya dhahabu ulimwenguni. Napelekwa vipi, pesi nzuri. Unaambia bwana umeshamchezea vibaya golikipa, na golikipa analindwa, anakuwa na ulinzi mkubwa sana katikati, aweza akiwa kwenye box lake. Ni faulo ya kwanza kwenye mchezo huu inafanyika hapa. Mechi ni ya moto. Watu wa Makabe Hasira hawataki kuelewa kitu na hawataki kusoma mchezo. Wanakuambia ni mapema hii, tumepewa dakika 15 tuna kocha wetu. Kocha Oraga amesema kwamba dakika 15 zikitosha tu tushapata bao katika uwanja wa Sevu Stadium na uwanja unyonyuke kwa sababu yetu. Hivyo wana pressure kubwa, wana pressure kali sana, wahakikishe mambo yaende sawa kabisa. Katikati mwa uwanja, yes, anapokea vyema kwa kichwa, anapigwa katikati kumtafuta jamaa fulani 28 Akhenaten. Nathan anatokea Sadio Maneno. Anapokea vyema Saidi Maneno, Sadio Mane. Anacheza na nani? Anasema amepaka mtu mmoja, imekubalika hivyo. Vipi kule kutafuta, oh, kapteni ameonyesha uwezo wake wa kapteni. Kitambaa kipo kwa bahati mbaya mkononi mwake. Mambo sio mabaya yanaendelea kwenye uwanja wa Sevu Stadium. El Captain Caicedo bado anamiliki mpira huu. Makapteni wawili wanaonyeshana ukapteni wao na umwamba wao. Yes, amefanikiwa watu wa Makabe Hasira, anaenda mbele sasa kumtafuta Saidi Maneno. Wanatibua mpango watu wa Baraka Mosa. Bado Kapteni Caicedo anao goli, lakini mambo sio mazuri sana kwa upande wao. Wametibua mpango, wanakwenda nje. Mambo sio mazuri kwa upande wa Baraka Mosa. Mauridi ameutoa nje, anawahi sasa hapo kurusha mwenyewe. Nathan Ake umeenda kula akimtafuta Caicedo.
Imekuwa ni kona ya kwanza ya mchezo huu, ikiwa kona ya pili ya mchezo huu. Mambo sio mazuri kwa pande ya Makabe Hasira, endapo wataendelea hivyo itakuwa vibaya kwa upande wao na wanaweza kuruhusu bao la mapema mno kwa dakika hizi za hapa karibuni. Kona inapandishwa nzuri ya chini chini, ikitafuta nani, haijafika sehemu husika. Captain Caicedo ameutoa mpira ule. Yes, umbele kwa vyema sasa kwenye 9 ya dhahabu, 9 ya dhahabu furahisha. Lakini amejichanganya mwenyewe na wamekaa vyema kabisa. Bukuni mguuni anaangalia mpate nani? Nathan Ake amejitokeza apewe mpira huo. Yes, amepokea vyema. Anayeomba mpira wa kwanza ni Mateso, lakini namba 10 ya dhahabu imekuwa ya kwanza. Jamaa fulani refu sana kuliko goli, unaambiwa ni striker mrefu kuliko goli. Unapelekwa mbele, lakini kuna mtu ashabaki chini kitambo. Mwamuzi amesema nimeona hiyo, usimweke chini Sadio Mane. Wanafosiwa kufanya faulo makubwa sana watu wa Baraka Mosa, kwani hali sio nzuri kwa upande wao. Mambo yanaendelea uwanjani, ni Captain Caicedo. Naangalia mpate nani? Yes, umefika vyema sasa, naangalia mpate nani? Yeah, oh my God. Oh! Ni goli la mapema mno limefanyika kwenye Sefu Stadium. Nimesema mapema, kama hujajilinda vyema katika uwanja huu lazima ulie, lazima utoe machozi. Uwanja umenufaisha watu wa Makabe Hasira. Makabe imesimama, Makabe ameinuka, mashabiki wameonekana kwenye uwanja wa Sefu Stadium. Naam, imeitika. Jua la ushindani limewaka kwa upande wa Makabe Hasira. Giza limetanda tele kwa upande wa Baraka Mosa. Hawaelewi nini kimetokea kwenye uwanja wao. Hawaelewi nini la goli limepatikana mapema sana. Naam. Ikiwa ni dakika ya mapema sana, dakika ya 8, goli limeonekana kwenye uwanja wa Sefu Stadium. Uwanja unalipa watu wa Makabe Hasira. Uwanja unaleta furaha kubwa kwa Makabe Hasira. Baraka Mosa vimekuwa ni vikao vingi sana akijiuliza kwenye uwanja wa Sefu Stadium, nini hiki kinatokea? Nini hiki kinaendelea? Mbona mapema mno hivi? Shida ni nini? Lazima maswali yawe mengi sana kwa upande wao. Kocha Hedi Uraga akifurahishwa na matokeo hayo na akitoa pongezi kubwa kwa wachezaji wake, ikionyesha kwamba ni furaha kubwa. Mechi ya kijirani imekuwa nyepesi sana, imekuwa nyepesi mno. Dakika za asubuhi watu wameanza kutoa machozi. Naam, hebu tuendelee kutazama mechi hii. El Captain anatulia wachezaji wake akipokea namba 7 mgongoni wa Baraka Mosa. Yes, mambo sio mabaya kwa upande wao, namba 4. Yes, El Captain ameupokea vyema na kuondosha majalo hayo. Ya, bado umiliki na Makabe wanaangalia utaratibu wao kupata goli la mapema ikiwezekana. Mguu wa dhahabu 5 mgongoni akiupeleka katikati mwa yes, amepiga chenga lakini imekataliwa na 10 ya dhahabu. Anayetazama sasa ni Saidi Maneno, lakini mambo hayajaenda sawa kwa upande wao. 10 ya 4 ya dhahabu umefanya vyema kabisa na amemtoa mtu mmoja hapo, amemfinya tamu sana na napelekwa mbele kumtafuta Elekete. Mpira umezuilika vyema, 9 mgongoni, vipi? Golikipa tayari ameshaanguka, ilikuwa ni kujaza tu. Shindikana ikisemekana kwamba lango la watu wa Makabe Hasira aliko hapa karibu karibu, hivyo kuliona ni vigumu sana, inahitaji kufungua macho kwa akili mno. Ni kuweka tu, ameshindwa nafasi ya wazi kabisa. Maybe angeandika bao la kulevel scoreboard na scoreboard ikasoma vyema, mzani ukasoma vizuri, lakini ameshindwa. Hebu tazama nyingine zijazo, lakini kwa muda huu amebeba jipange upya kabisa. Wanaanza ndogo ndogo watu wa Baraka Mosa. Yes, wamepokonya mpira huo na wao ni wa kwao. Head shot! Ni off target. Anajaribu Majaliwa lakini hajaenda kama alivyotaka yeye. Itoshe kusema kwamba mpira haujatii maelezo yake za maelekezo yake alivyoelekeza mpira ule ujae kwenye wavu. Bukuni akianza anaangalia ampatie nani mpira huo. Yes. Ameanza na upande wake wa kushoto. Ukubwa dawa ni mkubwa. Anaweza akawa ndo mkubwa mkubwa kabisa kwenye mechi hii. Unapelekwa vyema sasa kutafuta goli la pili la mchezo huu, lakini beki amekaa vyema, imekuwa ni kona. Pressure ni kubwa sana kwa watu wa Makabe Hasira, wanataka mabao yasiyopungua 5 kwenye mchezo huu wa leo. Je, itawezekana? Hebu zidi kuangalia. Bashiri Afikiri alisema kwamba mechi hii lazima itoke 1-0 kwa upande wa Makabe Hasira. Tayari goli lishapatikana, sijui Fikiri atawini, mimi sijajua. Ni kona inapandishwa Majalo, lakini imekuwa ni kona mbaya sana, kona mkaa, kona msenge, haijakuwa na malipo yote yale kwa upande wao. Nje ya kona, ulinzi mkali sana.
Bato Wilonja, lakini lango lake limesharuhusiwa kuingia bao la kwanza. Je, ataendelea kugaji lango lake lisidhurike dhidi ya watu wenye hasira kali sana Makabe? Mimi sijajua, endelea kutazama mechi kali, mechi nzuri. Nywele nyingi zimetupa mpira nje, umembamba, imekuwa ni wakurusha. Baje anaanza chapchapu, yes, namba 18 mgongoni akiwa ni Paul Dybala. Paul Dybala amekuwa ni mwiko sana kwenye upande mzima wa Baraka Mosa, kumzuia imekuwa ni vigumu kabisa, na yeye mwenyewe ndo ameingia kambani mapema mno. Hii ni wakurusha kuelekea Baraka Mosa, yes, amepokea vyema sana Ego, umerudishwa tena kwenye 10 ya dhahabu. Baje anaangalia apate nani, yes, anapeleka mbele, lakini mambo hayakaa mazuri kabisa. Ameenda kutibua mipango watu wa Baraka Mosa. Mila Hiji na kurusha kuelekea upande wa Makabe Hasira. Sasa jua la ushindani linang'aa ng'aa sana kwa upande wa watu wa Baraka Mosa. Ni vicheko vikubwa sana kwa mashabiki na wachezaji pia na hata na head coach, kwani mapema mno wamepata bao lao. Ni wao tu wagadi bao lao ili maisha yaendelee safi au mechi ishe hivi kabisa. Mwamuzi ameruhusu free kick ile ipigwe katikati mwa uwanja. Wametimua mpango watu wa Makabe Hasira. Ele captain ameharibu mpira katikati mwa uwanja. Wanazuia wao, Bajo mguuni anaangalia apate nani mpira ule, lakini nao umeharibika. Wamepokea vyema sasa watu wa Baraka Mosa ndo wana mali ile, lakini umetolewa nje na Makabe Hasira. Kabla haijaitwa Baraka Mosa ilikuwa inaitwa 2VX, lakini sasa ni Baraka Mosa. Ele captain akiwa na mpira mwenyewe Rashid Saleh. Nyuma ya boli alikuwa Asende MK Bon. Tunaangalia taratibu wa kupandisha mpira huu Majalo ili na wao wapate watoto kitu katika dakika za kwanza hizi. Yes, amepandisha Majalo mazuri sasa. Jitu refu kuliko goli. Amepokea vyema Caicedo. Apeleka mbele kwa Paul Dybala. Amecheza na ndugu yake lakini amewacha nyuma. Nyuma ya boli sasa ni Mila Roger. Anakwenda kurusha. Unakwenda yes, Baja amepokea. Caicedo captain. Mguuni umekaa vyema sana. Okay. Edithona na mpira mguuni anaangalia acheza na nani, yes, ametafutwa ni Saidi Mane, Sadio Mane anaangalia mpira. Oh, maji amekaa vyema kabisa kwenye mguu wake. Nani ya maamuzi yakoje? Hebu tuangalie. Weka mpira hapo bana. Hauna madhao kwa upande wowote ule. Weka mpira hapo tuanze. Mambo so mazuri kwa upande wa Baraka Mosa, wameanza. Refari wa mchezo ameruhusu mambo yaendelee baada ya Saidi kutoka nje na kupewa huduma za kwanza. Mambo yanaendelea. Kuna majitu marefu kwenye ulinzi wa Makabe Hasira, hawataki mzaa na mechi, hawataki mzaa na ligi ya watoto wa Champions. Umiliki ni wa kwao bado, imepigwa tobo nzuri na imeitika vyema kabisa. 11 mgongoni amepeleka vyema. Anapokea mguuni ule umekaa vyema, namba 14 anatafuta mpira ule, Bone Asende anaangalia wachezaji, lakini maamuzi anatoka chapu sana kumpa tisa wake na anaopokea katika mguu 10 ya dhahabu sana, inaendelea kuchaja mbuga katika uwanja huu wa leo. David Idi unapelekwa vyema kule, lakini kuna jamaa refu limeuclean mpira ule, lakini mambo so mazuri kwa upande wao, nao wanatafutwa, wanasakwa, utatoa utoi, lazima leo mambo yaendeleke. Jamaa amenyanyasa kabisa, inaonekana wazi ile umenyanyasa mtoto huyo bana. Shida nini? Hebu fanya utaratibu, mambo yaende sawa. Huyo ni mtoto bana. Ile japokuwa mpira hutaki utoto, inabidi ucheze kwenye sheria 17 za soka na sheria ndogo za hapa nyumbani. Maelekezo mengi mengi yanatoka katika uwanja huu, mambo yaende sawa. Japokuwa goli liko moja, lakini maelekezo ni mengi. Nyuma ya mpira ni 13 ya dhahabu Mila Roger. Mila Roger ndio yuko nyuma ya ball akitafuta goli la kwanza kwa upande wa goli la pili la mchezo huu. Sasa amepeleka free kick nzuri, kapteni! Ilikuwa na Global ambayo inaonyesha kama haina madhara, lakini madhara ingeonekana ingeingia kwenye wavu.
Bukuni anao mkononi, anataka aweke chini ili aanze. Ameanza kwa namba 2 wake, jitu refu, mtu mrefu kuliko boli, aiza kuliko nyavu, unapelekwa hadi nje. Nyuma ya boli ni namba 4 Chatoto Maurede. Anaangalia ampe nani, amejitokeza. Yes, vyema, mguu wa kushoto. Umecheza madhambi bana, umecheza madhambi Bajo. Na kadi ya kwanza ya mchezo imeonekana kwenye uwanja huu. Unaambiwa mwamuzi akijisachi kwenye mfuko wake hakutoki hela. Hakutoki bure pale, lazima kutoke na chochote kitu ili mambo yaende sawa. Ukifanya madhambi lazima uadhibiwe. Bajo amekula kadi ya kwanza kwenye mchezo huu wa leo. Japokuwa anatoa maneno ya kashfa, lakini ndo mwamuzi ashaandika hivyo. Cheza faulu ya pili, ule umeme uende nje kabisa, usitokee. Usije ukatuharibia mchezo wetu bana. Championship maboresho yamekuwa ni mengi sana. Nyarugusu ameruhusiwa na mwamuzi kupeleka, lakini imekuwa ni VPS ya chini chini. Captain Caicedo apokea vyema sasa. Ni Bajo mguuni, 10 ya dhahabu ulimwenguni. Yes, inapokea. Oh yes, Saidi Maneno amepeleka mpira huo offside ya muda mrefu. Saidi Maneno, umejenga kibanda muda mrefu, hebu jaribu wakati mwingine tena, lakini kwa leo hebu acha. Umeanza ndogo watu wa Baraka Mosa, imepelekwa mbele sasa kutafuta goli la mapema nao, lakini mambo sio mazuri, imeonekana wamenyanyaswa kabisa katika mchezo huu wa leo, kwani possession ipo upande wa Makabe Hasira, wao wana possession ndogo sana kwenye mchezo wa leo. Baja na mpira mguuni, naangalia amtege nani, umepigwa kushoto kule, yes, umefika vyema kabisa na amepokea na mguu wa Bajo tena umiliki, lakini umefika vyema kwa Dibal, anaangalia control katikati mwa uwanja, yeye ndo ana mpira mwenyewe, anataka uamue upeleke wapi Dickson. Dickson bado ana mpira uwanjani, anaangalia upeleke wapi Dickson. Dickson, yes, anapeleka vyema kabisa, bado Dickson ni mmiliki wa mpira, ametibua mipango watu wa Baraka Mosa. Nathan Ake amepewa mpira. Nathan Ake amempelekea kumtafuta, mambo sio mazuri, mpira upo juu juu, haujawekwa chini ili mambo yaende sawa. Ni mpira wa kurusha kuelekea Baraka Mosa. Caicedo captain anaangalia pacha na Nathan Ake, yes, ametafutwa ni Dickson, lakini umeondoshwa kwa Globati Kibaje. Baje 10 ya dhahabu ulimwenguni, namba nzuri kabisa, anajaribu kuchanja mbuga mwenyewe kula, akipiga chenga nzuri nzuri, lakini mbaya, tulia wewe, tulia, hii kumewekwa kwa bahati mbaya mgongoni. Ni wa kurusha kuelekea upande wa Baraka Mosa. Yes, jamaa jitu refu, bado umiliki ni wa kwao. Spider anagongeana ndogo ndogo, imepelekwa vipi? Mtafuta Sadio Maneno, ameukosa mpira na mguu haujatii maagizo yake kama alivyotaka kwenye roho yake. Lakini ametimuliwa mapango. Dybala amecheza tope kabisa. Yes. Weka hapo twende huku bana, umecheza faulu ya muda mrefu sana. Nyuma boli ni kapteni wa Baraka Mosa, Saleh Rashidi. Saleh Rashidi de Baba ameruhusiwa na mwamuzi, peleka boli bana. Umefika vyema kabisa. Anaendelea kuremba remba. Bado mpira na kwao Baraka Mosa. Wanamgongana mgongo, lakini mambo hayajaenda sawa kwa upande wao. Wameclaim watu wa Makabe Hasira. Unapelekwa mbele kule, lakini hakuna wao, wameutoa nje. Ni kurusha kuelekea Makabe Hasira. Lobenga anaopokea mpira ule, lakini anarudisha pale pale. Lobenga bado wanao mguuni. Beki refu kuliko goli. Amepeleka vyema kwa Nathan Ake. Nathan Ake bado wanao wamiliki Baraka Mosa. Caicedo, Prince Boateng anao Nathan Ake tena anapokea mpira huo. Nathan Ake, yes, umefika vyema sana kwa Maneno Saidi. Bado mali ya kwao Saidi Maneno. Anapeleka vipi kule Saidi Maneno? Golikipa anaendelea kulinda lango lake japokuwa limesharoa kwa mara ya kwanza, lakini hataki mara ya pili lionekane tena, kuonyesha umahiri wake ulikuwa ni mkubwa sana. Demba Ba Devi Cheza vizuri kabisa, lakini Caicedo Prince Boateng anao mguuni. Lobenga Shabani anaangalia pate nani, Saidi Maneno anajitokeza, lakini umepelekwa kabisa na kuwa kona. Mauridi anaendelea kufanya kazi yake na kulinda ukuta wao usiendelee kuzurika zaidi. Kona imeanzishwa ndogo ndogo na imepelekwa vipesi kule kutafuta goli la pili. Wao! Dickson namba 19 mgongoni. Imefanyika kikaidi mno. Nilisema hapa muda sio mrefu kwamba wakilinda lango lao vizuri mambo yanaweza kama baya sana kwa upande wao, na ametokea katika lango hili la watu wa Baraka Mosa, goli la pili la mapema mno. Tunaanza kuona kwa kipindi cha pili goli limeonekana, goli limefanyiwa tena maafa katika uwanja huu wa Sefu Stadium. Nini kinafanyika? Nini kinafanyika? Bodi katili mno. Ni matokeo ya kikatili kwenye uwanja wa Sefu Stadium. Wanaendelea kufanya ukatili mno. Hawaelewi nini kinaendelea katika uwanja huu. Ni jua la ushindani la watoto wadogo championship linaendelea kuwaka vyema sana kwa upande wa Baraka, wa Makabe Hasira, lakini Baraka Mosa ni giza tupu. Baraka Mosa hawaelewi nini kinaendelea. Baraka Mosa hawaelewi nini kinafanyika. Dickson amefanya kitu kibabe mno. Dickson ameona lango lao tena. Inawezekana Baraka Mosa ni sikio la kufa, alisikii dawa na alitaki kusikia dawa kabisa, kwani mabao yameonekana mawili katika mchezo huu wa leo. Inaweza ikawa ni mechi ya pili kuwa na mabao mengi, kwani mechi ya kwanza ilikuwa mabao mengi, ilikuwa ni Fizi Raha, ikawa ni 2-1 kwa Giraffe, mabao matatu kwa mechi moja. Lakini mechi hii tayari dakika 3 zilizoongezwa kumekatika dakika zote na wakapigwa bao nyingine. Naam, ni half time ya kwanza katika mchezo huu wa Sefu Stadium. Bao limeonekana la pili na dakika za jioni, dakika za mwisho kabisa kwa kwenda kwenye half time. Hawaelewi watu wa Baraka Mosa, vikao vinafanyika vikubwa sana ili wajikosoe, maybe anaweza ka level scoreboard kwenye uwanja wa Sefu Stadium wakiwa na head coach wao Costa Kilozo Kitandale. Mambo sio mazuri kwa upande wao, lakini furaha ni kubwa sana kwa upande wa watu wa Makabe Hasira. Hasira ni kubwa sana kwenye uwanja wa Sefu Stadium. Hasira inaonekana kwa viwango vikubwa sana. Mimi ni Filson Mwanasele, Profesa Amosi Mwamba burudani, Sele Mwamba nyuma ya kamera. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Welcome back kwenye Sefu Stadium. Jua la ushindani linaendelea kuwaka kwenye uwanja huu wa leo, lakini tayari kuna mtu ameshakula chuma mbili kwenye nyavu. Makabe Hasira akitoa hasira kali kabisa kwenye watu wa Baraka Mosa na amewatolea uvivu kabisa. Mabao 2-0 dakika za kwanza 45 kabisa. Bao la kwanza likipigwa kwenye dakika ya 8 na bao la pili likipigwa kwenye dakika ya 45, zikiwa zimesalia dakika 3 za nyongeza ili mambo yaende sawa. Wamiliki ni Baraka Mosa. Yes, mambo sio mazuri kwa upande wao, wanaomba Mungu wa level scoreboard isome hata basi 2-2, kila mtu anufaike na point moja. Mali ipo kwenye chak, anaupeleka vyema sasa. Mali bado inaendelea kuishi, mpira na njia zake, anaangalia mpate nani, naambia mpira na njia zake, lakini amewacha vibaya kwa Nathan Ak. Nathan Ak ni mmiliki wa mpira huo, lakini amefanyia madhambi, nawekea kwa upande wa Baraka Mosa. Kama hawakujikosoa hatua hii ya pili wanaweza kupata matokeo mabaya tena. Wameanza ndogo ndogo, Egle beki refu kuliko gol, amepeleka vyema sasa kwa namba 5 wake Pepe Bukuni, amerudisha kwa Pepe, mpira na njia zake, ndo unavyoambiwa hivyo. Mateso anaendelea kutoa mateso, lakini ameshindwa kumiliki mpira huo na umekwenda nje. Ni wa kurusha. Yes, ameanza vyema sana captain Saleh 7 mgongoni, mpira unatembea kwenye chaki, haujatoka nje bado, ni chaki vyema kabisa, anaendelea kutoa mipango mizuri kabisa kwenye ametoa mipango. Unaambia ni kona, umeshavuka mstari. Nyuma ya boli ni Saleh El Captain akitengeneza vizuri sana mpira huo, na mpango unatafutwa ni mzuri ili wapate goli la kulevel scoreboard iwe 2-1. Endapo Mwenyezi Mungu atawabariki na jolo chini atasimama hivyo. Yes, ameruhusiwa na mwamuzi. Pesi nzuri, lakini Lobenga amekuwa tayari. Yes, Lobenga amekosa mpira ule na angeleta madhara mengi kwa golikipa wake Bukuni, lakini golikipa alikuwa ni mahiri zaidi na kulinda milingoti mitatu aliyopewa wadhifa wa kuilinda. Pepe ameanza vyema, Amefikisha vyema kwa ndugu yake hapo namba 5 mgongoni, Pepe anao amepeleka vyema kutafuta Paul Dybala, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Ni wa kurusha kuelekea upande wa Makabe Hasira. Wameanza wao watu wa Makabe Hasira katikati mwa uwanja, lakini anatibua mipango Jackson. Makabe Hasira, yes, imepigwa nzuri kabisa. Tamu ya soka inaonekana kwenye uwanja wa Sevo Stadium. Beki refu kuliko goli inaendelea kugadi mpira. Cheza vizuri kabisa, bado wamecheza mazambi kabisa kwenye mchezo ule. Anaangalia taratibu, yes, mipango inakaa vyema katika watu wa Baraka Mosa. Maelekezo ya head coach yanafuatwa vyema. Costa Kilozo amepeleka Majalo kule, lakini wametibua mipango na umekuwa ni kona nyingine. Kona zimekuwa mbili dakika hizi za mwanzoni, wakitafuta ku level scoreboard na wao ili mambo yasome sawa kwa upande wao, lakini kona ndogo imeanzwa hiyo, 5 mgongoni, imepigwa vipesi, lakini amemdanganya vyema kabisa, amepiga vipesi nzuri sasa, lakini mambo sio mazuri. Ni kona nyingine, kona ya tatu zikiwa zote ni za Baraka Mosa. Yawezekana wamejikosoa pakubwa sana kutafuta walao chochote kitu katika mchezo wa leo. Mambo yanakwenda kupandishwa kule ili kuendelea kunufaika katika uwanja wa Sevo Stadium. Ni kona inapigwa, yes, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Blaza umeingia sana. Umeingia sana. Sioni kona kule. Umeingia sana. Huku umeingia sana, sikuona kona. Bukuni akiwa na mpira mguuni, anaangalia aanze na nani? Ameanza na Ego Mabano, anaendelea kuwabana vyema vyema watu wa Baraka Mosa katikati mwa uwanja. Ile kapteni Saleh amepiga acrobatic nzuri katikati mwa uwanja. Marasha Karafu anaonekana, Lobenga mguuni, 10 ya dhahabu, 19 Jackson anarudisha kwenye 5. Yes, Lobenga bado anaomiliki wa mpira huo ni strike beki fupi kuliko wote. Mateso anaendelea kutoa mateso makali Lobenga, yes, imefika vyema kwa Jackson. Jackson anaendelea kutoa mateso pia. Jackson anao mguuni, anaangalia acheze na nani. Lobenga anarudishiwa 10 nzuri kabisa. 10 nacheza, anaendelea kuchekecha. Marasha Karafu ya Nyarugusu anaonekana kwenye uwanja huu, lakini ametibulia mipango, amekuwa ndivyo sivyo. Ni wa kurusha na umesharusha tayari. Lobenga nao mateso. Mateso anataka kuwatesa kwenye uwanja huu, lakini mambo sio mazuri kabisa. Golikipa anaendelea kugadi, lakini nyavu zake hazina bahati, zimeshaonwa mara pili. Kumepigwa tackling ambayo haijakaa kwenye mguu wa mtu wala kwenye mpira wa mtu. Amekwenda zote, aidha amekula zote. Vipesi nzuri sasa kutafuta goli la tatu. Yes, yes. Sadio Mane umeshaotea kitambo sana. Sabu ya kwanza imefanyika kwenye mchezo huu wa leo. Namba 11 nje wa Baraka Mosa. Haujafanya kitu kwenye mchezo huu wa leo ndugu yangu. Sabu inaendelea kufanyika. Aliyetoka ni MK na Shabani Elias. Kitabu cha kochi wa nje kimemuita. Aiza kibao cha tabia kimemuita nje. Ingizo jipya linaingia kwa mbwembwe zake kabisa ili kufanya mambo yawe mazuri kwenye uwanja huu wa leo. Kibao bado kinazidi kuwaita watu. Naam, unaambiwa tunacheza na damu changa. Pia kibao kimemuita Nathan Ake. Na amekwenda Yesu, ameanza na kapteni ndogo kule, wamegongeana kabisa ili kuboresha mambo ya Kaisa kwa upande wao. Amepokea vizuri sasa. Yes, mpira na njia zake ndio hizo zinaonekana kwenye uwanja wa Sevo Stadium. Namba 5 mgongoni imekaa vyema kabisa. Bado ni njia za soka zinaendelea kuteleza katika uwanja huu. Mabano ameupeleka mpira vibaya kabisa. Umiliki ni wa Baraka Mosa. Mabano ameendelea kubana mpira ule, hataki mzaa katika mchezo huu. Ule wanamuita Kasongo yeye. Mobali nanga. Yes, ni Mabano Eagle. Wameanza wao wawili, Mabano Eagle. Naangalia cheza na nani? Wao na Mateso inapelekwa mbele, lakini umiliki ni wao. Kaisero ameingia kuchukua mpira ule, anambia wewe ni fair play, simama tucheze mpira huo. Ameangalia vyema sasa, anachekecha Makabe.
Save nzuri, ni golikipa wa zamani wa Fizi anaonyesha kiwango kizuri katika mechi hii ya leo. Wanakwambia sio usajili wa kitoto, ni usajili wa kikubwa mno, ni usajili wa viwango, na amefanya save nzuri nje ya save alizozifanya ndugu yangu Mweneba Wilonja, lakini anaendelea kulipiza save hizo. Buku Jelo, kinda wa zamani sana hapa. Ni kurusha kuelekea Baraka Mosa, wameanza akitafutwa Paul Dybala. Paul amekosa mpira ule. Paul Dybala amekuwa ni mmiliki wa mpira, inaweza ni hatari ya pili katika uwanja huu wa Sefu Stadium. Paul Dybala anaendelea kupiga chenga chenga zake pale kutafuta chochote kitu, lakini filimbi ya mwamuzi imesikika ni kwamba amecheza ndivyo sivyo. Wameanza haraka haraka watu wa Makabe Hasira wakitafuta chochote kitu kwenye mchezo huu wa leo. Inaendelea sasa kutafuta. Umecheza madhambi bana, umecheza madhambi, tulia mateso, tulia upe mateso endapo yamekukuta. Saleh kapteni nyuma ya Paul. Saleh anaambia weka mpira vizuri bana. Saleh nyuma ya ball. Saizi amemwachia Mila Roger. Mila Roger anaupeleka mpira huo. Majalo mazuri kutafuta goli, lakini imekuwa ni ndogo sana kama maji ya kunywa kwa Buguni. Amepeleka mbele sasa kumtafuta Sadio Mane, lakini wameklini mipango hiyo watu wa Baraka Mosa, wao ni wamiliki. Makabe Hasira Lobenga anao mguuni, anaupeleka kule akitengeneza vyema kabisa Lobenga. Mpira umefika vyema sana kwa Sadio Maneno, umiliki umekuwa ni mbovu sana katikati mwa uwanja, amefikia vyema sana, control imeshindikana. Chumba na Sebule, mwamuzi amewapa faida watu Baraka Mosa, wekeni hapo tuende mbele. Yuko chapchapu sana El Captain Saleh. Saleh ameuacha wapige wengine. Anayekwenda kupiga mpira huu mpaka sasa ni Mila Ronge nyuma ya boli, ndiye aliyetengea mipira hii, anapeleka Majalo kule kumtafuta, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Kuna mabeki warefu sana. Tobenga amecheza madhambi mbele ya mwamuzi, ameanza haraka haraka sasa kutafuta goli tu, goli! Scoreboard! Baraka Mosa ameandika bao la kwanza kwenye uwanja wa Sefu Stadium. Baraka Mosa nao wanainua mashabiki kwa kiwango kikubwa sana. Kumbe mashabiki wapo bana. Mashabiki walikuwa bado hawajasikika, walikuwa bado hawajaongea kitu chochote kile, lakini wameinuka pakubwa sana, wameonekana kuona chanzo kikubwa sana. Sefu Stadium, zone ya 14 kumewaka, zone ya 14 kimenyanyuka. Hey, hey. Linda moyo wako popote ulipo ili usije ukadhurika, pressure isikusumbue. Hasira. Yes, mpira upo katikati ya uwanja, Pepe anauondosha vyema kabisa na upo juu kuwaniwa. Naona na Paulo Dybala. Yes, anaumiliki vizuri ni Dickson. Dickson Job unaweza kumuita hivyo, anamtafuta nani? Star mfupi Dickson bado nao. Anamtafuta nani? Dickson Job. Yes, unapiga kwa Paul Dybala. Paul Dybala lakini bado umiliki na Baraka Mosa. Ana clean pakubwa sana. Watu wa Baraka Mosa anaupokea vizuri sasa, mtu mrefu, beki mrefu anaupeleka juu, sio kwamba ameclean, ameupeleka juu, bado anazongwazongwa. Ni kazi ya ziada inatakiwa ifanyike hapo ili mambo yaende sawa, na ameugusa mpira huo, anao mpira mguuni, mabano Igo anauondosha katikati mwa uwanja, anatafutwa watu Paul Dybala, lakini mguu wa kwanza kugusa ni watu wa Baraka Mosa. Yes, anapeleka katikati mwa uwanja kutafuta mtu kule, lakini bado mambo hayajakaa sawa kwa upande wao. Felix anao mguuni, Felix Joao Felix namba 2 Nelson bado anao mwenyewe, anaendelea kugadi mpira ule, mambo ya sawa kwa upande wao, anaondosha nje. Amerushwa vyema namba 10 ya Dhahabu. Yes, mambo sio mabaya kwa Jude, ameuclean mabano. Mambo ni ya kwao. Saleh El Captain anaendelea kufanya mambo makubwa sana katika michezo huu wa leo. Namba 13, yes, ameondosha, amemdanganya kwa kimwili, bado mpira ni wa kwao. Watu wa Baraka Mosa wanaendelea kutafuta goli la pili. Yes, amepokea vizuri, imepelekwa vipesi kule. Imekuwa ni mpira ambao hujakuwa na malengo mazuri kwa upande wao.
Ninavyojisikia ndugu yangu,
Kimewaka kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Wapo pungufu watu wa Makabe Hasira ya mtu mmoja Lobenga yupo nje kwa umeme wa kwanza kabisa kwenye ligi ya watoto wadogo championship. Je, inaweza ikaishia hivi au bado wao ndo wanaongoza ya kuwa nyuma ya mtu mmoja? Wamepiga 2-1. NF furaha bado inamilikiwa na wao wenyewe. Hatujui itaisha hivi, dakika zimebaki ndogo sana. Msichokijua ni kwamba tumekuwa kwenye dakika 87 ya mchezo. Zimesalia dakika 3 tu za dhahabu ili mambo yawe mazuri. Mwamuzi amekuja kuashiria kwamba maisha yamekuwa magumu kwa upande wa Baraka Mosa, lakini Makabe Hasira wanaendelea kumiliki furaha yao vyema kabisa. Ni mabano wanaendelea kuwabana watu wa Baraka Mosa. Pepe anaangalia hapa tena nani akimtafuta Dickson, lakini wamiliki ni Baraka Mosa. Yes, ndio katikati mwa uwanja inapelekwa saba ya dhahabu mwite Radio Jao 10, lakini wamiliki vyema kabisa, inapigwa kofi mchongo ile imepokelewa na saba mgongoni. Baraka Mosa wamiliki wanaangalia utaratibu wa kulevel scoreboard ili mambo yawe mazuri kwa upande wao, lakini wana clean kabisa, akimtafuta Dickson nyuma ya mpira, mtu mrefu kabisa anapeleka mbele kule kumtafuta Jibal, lakini anachomoka Monebato na kuclean mpira ule kwa kiwango kikubwa sana, akiendelea kwamba yeye ni golikipa wa viwango, lakini amebatiza mtu mwingine pale na kutoa mpira nje. Yes. Kuna mtu yuko chini, mambo yajakaa sawa kwa upande wake, akihitaji huduma ya kwanza ili aendelee na mchezo, na kama ndivyo sivyo afanywe sabu. Dakika zinazidi kuyoyoma kwenye uwanja wa Sevu Stadium, imekuwa dakika 90 kabisa. Tunasubiri mwamuzi atuwekee dakika zake. Dakika zimeshaongezwa ni 3. Katika 3 zimeongezwa, kumesalia dakika 2 pekee. Zimesalia dakika 3 pekee, dakika 2 pekee ili kutamatisha mechi hii ya leo.
Dogo nashinda kuitia nayo dada yako hivi azigara.
Taratibu zinaendelea kufanyika kwenye uwanja wa Sevu Stadium ili mambo yakae sawa kwa upande wao. Tunaendelea kushuhudia bunge na marasha karafuu ya Nyarugusu yanashuhudiwa vyema sana hapa. Una enjoy na boli, una enjoy na furaha. Ni wewe tu na maisha yako na kurusha kuelekea Baraka Mosa. Zimesalia ni sekunde tu ili kutamatisha mchezo huu wa leo. Muda wote kutoka hapa sasa kipenga cha maamuzi kinaweza kikasikika kutamatisha mpira huu na kwenda juu kuwania captain Alengia iza captain msaidizi. Anakwenda vyema sasa, ni watu wa Baraka Mosa wakitafuta goli. Walau lisome 2-2 kwa upande wao. Wameugusa bado 10, anasema kwamba niachie mwenyewe mpira, amekubali. Yes, amepigwa kikoi kizuri cha Ijumaa. Nenda ukaenda na kikoi cha Ijumaa. Yes, bado mpira ni kwake na umiliki, anapeleka kijiji kizima na kimeitika. Yes, kimeitika kupelekwa. Bado mpira ni kwake, anaendelea kuugadi, anaendelea ku kiseisei aliyeingia ni star mfupi, unaweza kusema hivyo. Ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji mfupi kuliko wote kabini Nyarugusu, ndiye yule. Aidha unaweza kumuita Toto Messi, aidha Messi ajaye katika kambi ya Nyarugusu. Captain Saleh anatafuta goli lingine ili wa level scoreboard, lakini nafasi Bukuri, golikipa wa zamani wa Fizira anaendelea kufanya mambo mazuri sana kwenye upande wa Makabe Hasira. Ni usajili mzuri sana umewalipa. Navas bado anapaka paka wanja kwenye mkono wake mwenyewe na ameupeleka mpaka sasa. Muda wote mechi inaweza ikatamatika kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Yes, kipenga cha maamuzi kimesikika kwenye uwanja wa Sevu Stadium. Ushindi umekwenda kwenye NA. Ushindi umekwenda kwa Makabe Hasira. Ushindi umeonekana wazi wazi kwa Makabe Hasira. Ni 2-1 kwenye uwanja huu wa Sevu Stadium. Jua la ushindani limeendelea kuwaka kwenye upande wa Makabe Hasira. Ni giza tupu Baraka Mosa unaiona. Ni giza tupu inaendelea kutoka kwa Baraka Mosa. Hawaelewi nini kimetokea. Mbona mechi ya kwanza tumepewa adhabu kali hii na watu wa Makabe Hasira? Mbona hasira imeendelea kuwa kwa upande wetu? Nini hiki kinaonekana kwenye uwanja huu? Ni mimi ni Filsoni Monase, Profesa Amosi Mwamba burudani niite hivyo. Niko na Sele Mwamba, tukutane kwenye mechi zingine za burudani zingine za Kasaco Media. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.